Mshambuliaji Prince Dube alisema kwamba klabu ya Simba ilimfuata na kumpa kiasi cha shilingi milioni 120 kumshawishi ajiunge nao kisha wao wamalizane na Azam FC. Mchezaji huyo raia wa Zimbabwe akawajibu hawezi kujiunga nao kwani tayari alishafanya maamuzi ya kujiunga na klabu anayoipenda. Je, klabu ni ipi? Klabu hapo awali alikuwa akihusishwa na klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba, ambapo klabu ya Simba ilituma ofa zaidi kubwa kuliko ile ya Yanga. Lakini inaonekana kwamba hapo awali Prince Dube alikuwa na malengo ya kujiunga na klabu ya Young Africans hapo awali, na kwa taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba klabu ya Young Africans ameshakwisha kujiunga nayo mwamba huyu Prince Dube. Kwa hivyo muda wote tusubiria anaweza akatangazwa, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao huenda wakawa ni wapya kwa msimu huu mpya, kwa msimu wa mwaka 2024. Kwa hivyo bado Prince Dube, hao ndio majibu yake akiwaambia klabu ya Simba kwamba ameshakwisha kufanya maamuzi ya kujiunga na klabu anayoipenda. Hajaitaja klabu hiyo baada ya aliulizwa sana ni klabu gani hiyo, lakini aliweka siri sana kuhusiana na kuweza kuitaja klabu hiyo, aliweka uficho mwingi sana. Kwa hivyo kwa taarifa zinazoeleza za ndani zinadai kuwa kwamba ameshakwisha kukubali kujiunga na Young Africans, lakini bado haijathibitishwa rasmi, lakini bado hizo ni tetesi ambazo zinadai kuwa Young Africans wameinasa saini yake. Lakini kwa upande wa Simba hadi hivi sasa wameshakwisha kumkosa na hakuna ndoto zozote zile za Prince Dube kuweza kuitumikia klabu ya Simba, kwa sababu ameshakwisha kuthibitisha kwamba tayari alishawajibu na kusema kwamba kwa yeye ameshakwisha kukubali kujiunga na klabu anayoipenda, na walimpa ofa ya milioni 150 ambayo ilikuwa ni ofa nzuri kabisa kuendana na ile ya kwanza, lakini tayari alikuwa ameshakwisha kuwaniwa. Basi hizo ndizo taarifa kuhusiana na Prince Dube kwamba muda wote anaweza akatangazwa na klabu ya Yanga, kwa sababu Yanga hapo awali walikuwa wameshakwisha kuongea naye vizuri na kufanya mazungumzo mazuri, na ndio maana majibu yake hayo kwamba ameshakwisha kujiunga na klabu anayoipenda. Kwa hiyo huenda klabu ya Young Africans wameshakwisha kumfanyia umafia klabu ya Simba. Kwa hivyo tusubirie kipi kitachoendelea.